Naitwa Shamimu na grocery. Mimi ndo nilianza kuvunjiwa, ilivunjwa kufuli. Kwa hiyo ilivyovunjwa kufuli hawakufanikiwa, lakini kwa sababu zile kufuli ni ngumu, wakawa wametoa tu vile vifungio vya ndani, wakashindwa kuvunja, hayo makufuli ni magumu, wakampiga mzee hapa. Ah, yamezidi kwa kweli, yaani wizi ni mwingi, watu wamezidi, wanaiba sana yani mpaka basi. Yani ulinzi kwa kweli, huu ulinzi wa yani ni ovyo sana. Unajua kuna hawa wanatembea wanakuwa yani ulinzi wao unakuwa sio kabisa. Polisi jamii hawa wangekuwepo kidogo, wao wanazungukaga usiku maeneo haya, nafikiri uwizi ungekuwa hakuna mara kwa mara.
Jina langu ni Swedi Shabani Maganga, mfanyabiashara na mjasiriamali hapa maeneo ya Ushanga. Umetokea wizi wa kuvunja hapa, kuna wizi walivunja makufuli, nilikuwa nimefunga, nilipokuja kufungua nikakuta pamevunjwa, wakawa wameiba vitu vingi ikiwemo bearing hizi za used, bolti na nati. Jumla yake ya thamani bado nafanya tathmini, lakini nimechukuliwa vitu vingi. Ndio, kuna baadhi ya watu ambao tunawashuku wanakuwa wanakunywa kunywa hapa nani hapa hivi vipombe hivi. Basi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafanya mipangilio hiyo, wanaangalia kwamba watu wamekaaje hapa, wanaenda wanavunja. Na si hapa tu, kuna sehemu kama tatu hivi ambazo zilikuwa zimeshafanyiwa kabla yangu mimi.
Oh, majina yangu naitwa Steven Bahati Sanyenge, ndio afisa mtendaji wa mtaa wa Tambukareli. Taarifa hiyo sijaipata. Sijaipata kwa sababu kama ningekuwa nimeipata ina maana tayari ningetengeneza utaratibu wa kujua kwamba je, hawa wameibiwa kwa utaratibu gani. Sijaipata. Mikakati iliyopo, kwanza huwa tunatoa taarifa kwenye mikutano, lakini vile vile wananchi tunawaelimisha kupitia mikutano kwamba kwanza kabla ya kwenda popote pale unatakiwa ufike kwenye ofisi yako, kwa sababu ofisi yako ndio inayokutambua, lakini vile vile hiyo ofisi ndo itatoa barua, na bado pia hiyo ofisi itajua kwenye mtaa wake ambao ni mtaa huu kutakuwa na tukio. Lakini kama mtu anaanzia moja kwa moja polisi, yaweza kuwa mimi nikapigiwa simu, kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama inaweza kanioji kwamba je, kwenye mtaa wako una tukio. Sasa nikisema sina tukio, inaonekana kana kwamba sijafanya kitu, kumbe yule mwananchi aliyepata tukio hajalifikisha kwenye ofisi yangu.